Tafute pale pazuri pa kukaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Lucy Adhiambo. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Na furaha siku ya leo, Yesu ametengeneza tukutane mahali hapa tena, si kwa nguvu zetu wala ni kwa neema ya Yesu Kristo. Na wakaribisha wote katika ibada, wenzetu ambao wako katika Facebook, katika YouTube. Karibuni pamoja tuwe katika ibada na tusikie Yesu Kristo siku ya leo anataka kunena nasi kupitia kitu gani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nadhani kila mtu ako ready na Biblia yake. Alafu tuwe na utulivu jamani. Dakika 5 kila mtu, kama ni kalamu tafute, kama kuuliza mwenzako vipi, nimekupa dakika 5, si ya salamu. Amina. Katika neno tunataka kufundishana siku ya leo ni kuhusu kutembea na Yesu wakati uko katika majaribu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa sababu wakati tunakuwa katika mapito, tusipotembea na Yesu tunaanguka zaidi katika njia ambayo haistahili. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa sababu Yesu ndiyo nguvu zetu. Na katika wakati wa mapito ni wakati wa mgumu sana. Ni wakati ambaye hata kama marafiki huwezi pata. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine unaweza pata marafiki mteule, na ikizidi sana pia anaweza kukuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Yesu ni rafiki ambaye hawezi akaacha mtu. Ila kama mimi mwenyewe nitamfuata Yesu Kristo na kukaa naye siku zote, yeye hataniacha. Tumsifu Yesu. Ila tu mimi nikimwacha, basi hata yeye hawezi akakaa na mimi. Tumsifu Yesu. Haya, tuangalie katika kitabu ya Ayubu. Tuangalie katika kitabu ya Ayubu 38 hiyo 1 mpaka 2. Msomaji,
Kitabu ni cha Ayubu mlango wa 38 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa?
Tumsifu Yesu Kristo. Tunaangalia katika maisha ya Ayubu, amepitia mengi sana. Na tukiangalia Ayubu alikuwa rafiki wa Yesu Kristo sana. Lakini shetani akatazama akasema, ni njia gani naweza kumtenganisha Ayubu na Yesu? Akaenda akaomba nafasi. Akamwambia, tumia kila kitu lakini usiguze roho yake. Shetani akasema, utakapojaribu kuchukua mali ambayo umempa, utapata atakuacha. Tumsifu Yesu. Na tukiangalia ya kwamba Ayubu hakurudi nyuma, hata dakika kidogo ripoti inaingia, wamali watoto wake wanafanya sherehe pale, moto imetokea imechoma mpaka wale watoto. Lakini Ayubu hakurudi nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Ayubu aligundua ya kwamba mali za dunia inapita, lakini roho yake ndiyo utajiri wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Ndio maana Yesu akamwambia shetani, usiguze nini? Roho yake, kwa sababu roho yako mteule ndiyo utajiri wa Yesu Kristo, na haya za dunia zinapita. Tumsifu Yesu. Sasa Ayubu akapitia mateso nyingi sana, ambaye kama ingekuwa ni mimi sijui ningejikuta wapi. Tumsifu Yesu. Na tukiangalia Ayubu alikuwa mwanadamu, tuko pamoja, na akavumilia majaribu na akajua njia ya kutembea na Yesu wakati ako katika majaribu. Tumsifu Yesu. Hata ilipo mke wake kumwambia kwamba simtukane huyo Mungu ndio kufe, Ayubu akajibu kitu kimoja: kila siku tunapata mazuri, lakini tukipata mabaya, kwa nini tumchukie Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wateule inafika wakati ambaye kupitia mapito unayopitia unasahau hata kuomba, hata kufundisha, yani hata kusoma neno. Tumsifu Yesu. Kwa sababu tumechukua majaribu tulio nayo, shida, mambo mengi tumeweka mbele mpaka Yesu ako nyuma. Tunaona Yesu ni mdogo, naye majaribu tunaona ni mkubwa. Hatuwezi tukasonga mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Ila tukiamua kutembea na Yesu, hata kama ni majaribu aina gani, kwa sababu hiyo majaribu hautakaa nayo milele. Tumsifu Yesu. Najua kila mtu hii maandiko ya Ayubu tumesoma na ni kama story katika akili yetu. Tumsifu Yesu. Lakini ukiangalia, ukifuatilia Ayubu kwanza pale, ukipata vile amepitia mateso. Tukifika hapa 38 unapata ya kwamba imefika wakati sasa Yesu anamjibu akisema ya kwamba ni nani ambaye anaweza kuanzisha kitu itendeke? Yesu anasema ni yeye. Tumsifu Yesu. Ayubu akasikia sauti ya Yesu Kristo. Hata marafiki wakafikiria ya kwamba Ayubu ametenda dhambi. Na ukitaka kujua cha ajabu, katika wale marafiki ndio Yesu alisababisha Ayubu kufanikiwa kutoka kwao. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo wakati tunakuwa katika majaribu, tunapitia mambo mengi, tunapitia mambo mazito sana. Wengi wetu wanafikiria ya kwamba tulitenda dhambi, lakini pengine hata hujatenda lolote, kwa sababu wakati wowote umeingia katika wokovu, kumbuka umeingia katika uwanja wa vita. Wewe ni mtu wa vita, si vita vya mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni mtu wa vita, yani kwa sababu umejaribu kuachana na shetani, unajaribu kutokana na kila laana zote za ukoo, unajaribu kutoka katika ile dhambi ya asili. Sasa shetani haitaki utoke pale, ndio kila mara atakupiga vita, lakini nafaa tufanane kama Ayubu. Tumsifu Yesu, ya kwamba hakurudi nyuma. Ilifika wakati kila kitu kiliisha kwa Ayubu, akabaki mwenyewe, lakini bado alikuwa anasimama akasema, Yesu, bado wewe ni Yesu na utabaki kuitwa Yesu. Tumsifu Yesu. Tukipata kwamba Ayubu alipata watoto tena wazuri baada ya Yesu kumjibu na kusema na yeye, tena alipata mali zaidi ya pale. Lakini wewe ukipata tu nguo yako imeibiwa kwa kamba. Tumsifu Yesu. Hata hutaki kusema na mtu, roho haina amani kabisa, kwa sababu nguo moja tu imeenda. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Ayubu amepoteza mangapi? Mengi sana. Na Ayubu alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alishinda majaribu. Tumsifu Yesu. Kila hali ndiyo unapitia haikai kwako milele. Vituko ambaye shetani anafanya katika maisha yetu ni kiraka, na tukitaka hizo kiraka itoke ni kushikilia Yesu bampa kubamba. Tumsifu Yesu Kristo. Umwambie shetani hata kama unafanya nini, lakini mimi na Yesu hatuachani. Tumsifu Yesu Kristo. Ile mama aliyotokwa na damu alishinda kwa imani, kwa sababu watu walikuwa wengi sana mahali pale.
Lakini alipitia ile hali, yaani mpaka kuna jina ambaye alipewa, mali aliyokuwa nayo ikaisha, akabaki jinsi alivyo. Hakika sidhani kama alikuwa na rafiki, kwa sababu katika hali ya wanawake ukitaka kukaa naye haya miaka yote, hata mtu akikaa karibu na wewe unanuka. Sidhani kama yule mama alikaa na rafiki, lakini akasikia ya kwamba Yesu mwana wa Daudi anapita, akasema ya kwamba hata kama sitamfikia huyo, lakini nitagusa tu vazi lake, naamini nitapona. Tumsifu Yesu. Imani. Na wakati unakuwa katika mapito, inafaa ukae na imani, yaani imani yako ijengeke zaidi, kwa sababu ni ile wakati mgumu sana. Ni wakati utaomba, ikifika kesho shetani ameleta ingine. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakati wote unaomba katika jambo lolote, alafu unapata shetani ameleta mapya, usisuke. Tumsifu Yesu. Kwa sababu nguvu zako, aliye ameenda vitani, ameenda kufanya nini? Kupigana. Ataenda pale kulala. Lakini kama utapata mtu umeokoka, lakini katika ile wokovu wako kila kitu inaenda nywe, tutakutafuta utupe hiyo siri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu kama nimeokoka na kila kitu iko salama, je, nina Yesu?
Hakuna.
Manake Yesu alipitia mambo mengi, akadharauliwa, akatemwa mate, na akasema ni zaidi ya nini mtapitia zaidi. Alafu nataka nikiingia kwa wokovu basi yende nywe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nywe iko, sijakataa, lakini kwa muda na wakati ambaye Yesu Kristo ameamua upate. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nimekula muda wangu, haina shida, nitafanya haraka haraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa tujitunze, wala tuangalie zaidi wakati tunakuwa katika mapito. Kama unatembea katika mapito, jambo la kwanza, imani isiwe ya kupanda na kushuka. Ukisimama simama, ukikaa kaa, ukitembea tembea, ukilala lala. Imani. Wakati unakuwa katika mapito alafu uko na imani ya kuona, ufiki mbali, kwa sababu utaona ukuta imefunga hapa, hakuna chochote. Imani ya kuona ufiki mbali.
Amina.
Lakini ile imani unaamini ya kwamba nikiangalia hiyo kuta, nyuma ya hiyo kuta kuna mafanikio hapo, mtafanya nini? Mtashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Imani. Wakati unakuwa katika majaribu, uwe mtu wa kuomba na kusoma neno na kutulia na kujitenga na marafiki ambaye haina faida kwako, kwa sababu waweza kuwa uko na imani, unaamini Yesu Kristo, lakini una marafiki ambaye watakapokuongelesha tu ile imani yako inapotea. Uangalie ni wakati niko katika hii hali, ni marafiki gani ambaye nitakuwa naye.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Na tunaweza kuwa hata na marafiki wateule wenzetu, nao wateule wenzako ndiye anaweza kukutoa nguo mpaka wakuweke kwenye friji. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa wakati unakuwa katika mapito, amini Yesu Kristo peke yake. Kwa sababu yeye ni rafiki ambaye hatakuacha. Anatenda na wakati wake, achelewi, akuji kwa haraka. Je, ni nani anaweza kuelewa akili ya Yesu Kristo? Hakuna. Kwa sababu achelewi, Hakuji kwa haraka na anatenda na wakati wake. Sasa huyu Yesu tutajua akili yake kweli? Hatuwezi. Lakini yeye anajua mawazo yetu, anajua hata kuhesabu nywele zetu. Wewe unaweza kuhesabu nywele yako? Huwezi. Sasa Yesu ni rafiki, akanena na Ayubu akamuuliza, ni nani anaweza kuhamisha vitu ambaye haiko ikapatikana? Ni yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu. Maana ilifika wakati mpaka Ayubu anaanza kulaani siku ambaye alizaliwa. Lakini Yesu akamuuliza, ni nani anaweza weka kitu ambaye hakuna ikae pale? Kila mtu anapitia jaribu mbalimbali. Pengine mimi napitia jaribu ya kukula, sina chakula. Pengine unapitia jaribu ya magonjwa. Sasa kila mtu ana kila majaribu anayopitia. Lakini katika ile majaribu unayopitia, usiwache Yesu Kristo. Ukiamua ni Yesu, tembea na Yesu. Ayubu alishinda, na hata kuna mwingine pia alishinda. Tuone huyo mwingine ambaye alishinda pia. Twende katika Isaya 38. Soma mstari wa kwanza mpaka 4. Haraka kwa tafadhali.
Kitabu ni Isaya mlango wa 39 mstari wa kwanza. Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli.
Isaya 38.
Nitarudia. Kitabu ni Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, wala hutapona. Mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Mstari wa tatu. Akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Mstari wa 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema. Mstari wa 5.
4 kabisa tu hapo nyuma. Sawa?
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Katika hapa kwa kitabu ya Isaya pia tunapata shujaa. Na huyu shujaa akapata habari mbaya ya kwamba atengeneze vitu vya nyumba yake, manake saa imefika anakufa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Ezekiel akakumbuka ya kwamba kuna Yesu Kristo ambaye mara nyingi alikuwa anamtumikia na roho yake yote na mali yake yote. Tumsifu Yesu Kristo. Akaangalia sasa, ninapopata habari hii inanipasa kufanya nini? Wacha nikageuke ukutani nikazungumze na Yesu Kristo, nikamkumbushe Yesu ya kwamba aangalie vitu nilikuwa ninafanya mbele yake mazuri, aniongeze tena muda. Tumsifu Yesu Kristo. Na hakika maandiko inasema ya kwamba alipokuwa akiomba aliongezwa muda tena. Miaka mingapi aliongezwa? Yeah? 5 ama 15? Aliongezwa 15.
Miaka 15. Yaani alisimama akamwonyesha Yesu Kristo, angalia hii nimefanya, angalia hii nimefanya, ninaomba unisaidie. Na kilio ya Hezekia ikasikizwa wapi? Mbinguni, akaongezwa. Sasa ninakuuliza wewe mteule, ni nini umetengeneza mbele ya Yesu Kristo ambaye hata saa hii ukipata habari mbaya unaweza kumwambia Yesu, angalia hii, angalia hii, aweze kukuhurumia? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni lazima uwe na kitu ambayo umetengeneza, vitu ambayo inamfurahisha Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maanake hata mtu anapoenda kotini lazima awe na mashahidi pale. Lakini kama mimi nitasimama ya kwamba namjua Yesu Kristo, lakini ni mimi tu, hakuna kitu chochote ninaweza ya kwamba kumwambia Yesu Kristo, angalia hii na ukapate kunisaidia. Je, tangu maisha yako uokoke ujue Yesu Kristo, kuna vitu umemfanyia Yesu Kristo ambaye anaweza kukuokoa jinsi aliokoa Hezekia alipokuwa akiugua? Kuna kitu umetengeneza kwa Yesu Kristo? Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka ya kwamba roho yako ni utajiri wa Yesu Kristo, na utakapopata hiyo roho yako ni chafu, umepata habari mbaya. Je, hakika huyo Yesu Kristo anaweza sikia? Hawezi. Sasa inatupasa ya kwamba tuanze kutengeneza rohoni. Sadaka ya kwanza, utoe mwili wako kama dhabihu iliyo bora, yaani ujitoe wewe mwenyewe kama dhabihu iliyo bora. Hezekia alijitoa yeye mwenyewe kwanza. Manake ukijitoa wewe mwenyewe kwanza, kutenda yale ambayo imebaki haitakuwa mizigo kwako. Kutoa sadaka ama fungu la kumi ama sadaka shukrani haitakuwa mzigo kwako, kwa sababu umejitoa kwanza sadaka iliyo bora. Lakini usipojitoa wewe mwenyewe, ukiwaambia fanya hivi itakuwa ngumu, kwa sababu wewe mwenyewe haujajitoa.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hata utakapoomba umepata habari mbaya, mambo inakuwa mazito. Ndio maana kila mara tunafundishwa neno, tunafundishwa haya mafundisho ili tutembee na Yesu Kristo, tuzidi kumjua zaidi, tuwe watu wa kutii. Tunafundishwa upendo, lakini tunapendana tu kama salamu. Mtumishi akisema salimieni, unacheka na mwenzako kabisa, lakini roho yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukitaka ombi lako sikizwe, vile Ayubu alishinda, vile huyo Ezekiel alishinda, anza we kwanza kusafisha roho yako na ujitoe kama dhabihu iliyo bora, na utembee na Yesu Kristo na umwamini Yesu Kristo na utoe ukawaida na uwe na upendo. Lazima utashinda majaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na haya utashinda majaribu. Ni kuomba, kumwamini Yesu, kutoa ukawaida. Tumeacha kazi yetu, tumekuja katika ibada kusikia Yesu Kristo anasema nini. Lakini kuna pepo ambaye hataki wateule wakawa wakisikiza neno. Wakati neno inaendelea, unaendelea kukasirika. Wakati neno inaendelea, wewe unaendelea tu kuudhika. Ni yule baba wa jahanamu.
Amina.
Yeye hataki watu wa Yesu wapate neno, hawataki wafanikiwe. Neno ikiendelea unasikia vibaya, ikifika saa ya sifa hata hakuna usingizi, kwa sababu pale ni kudansi, kucheza. Lakini ikifika wakati wa neno, shetani kitu ambaye anapigana naye sana ni neno, kwa sababu anajua ile neno ikiingia Utamshinda. Sijasema kusifu ni mbaya, usibadilishe kurasa, tuende tu vile nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Yote ni sawa, lakini angalia hata kwenye crusade, kama wakati watu wanaimba wanadansi, utapata hiyo crusade imejaa. Wacha tusemekana kwamba tumkaribishe mnenaji, basi aanze kunena tena. Kwanza basi aende pale aanze kunena, acheni usharati, acheni pombe, acheni uwizi, utaona wanatoka moja moja. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kama pastor ataingia pale madhabahuni, ataanza kuhubiri ya kwamba washarati ni wazuri, walevi ni wazuri, waizi ni wazuri, waendelea, hawatoki. Kwa sababu hakuna kitu imewachoma kutoa ile dhambi moyoni mwao. Wamepata kitu ambayo inawasaidia. Tumsifu Yesu. Wanataka injili ya kupaka mafuta, ninakusaidia. Wakati injili inaendelea mbele na unapata mtumishi amefundisha mahali imekugusa, usimchukie huyo mtumishi kwa sababu hajaandika maandiko ya kwamba Yesu anataka ukombolewe kupitia ile neno. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukipata neno imekugusa, shukuru, mwambie Yesu ni asante kwa sababu umeniona. Na unapata wateule wanataka kutolewa unabii, ati nimeonyeshwa, si mbaya. Lakini hiyo Biblia ulio nayo, hii neno tuliosoma, hii ndio pumzi wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Na ikiingia ndani yako inachoma yale mabaya, inatoa. Sasa ukisikia neno inakuchoma, ni kazi yako wewe kubadilika, kumwambia Yesu ni asante kwa sababu umenikomboa. Lakini si kubadilisha. Yule akisimama pale anaendelea tu kuchoma watu. Tumsifu Yesu Kristo. Pia hatutasonga mbali, kwa sababu baada ya tusonge tutakuwa pale, na ndio utapata tuko pale pale na ile majaribu. Na uangalie kitu kimoja, kama ndani yako una roho ya kupinga neno, utapata hata maombi. Kama kwanza ulikuwa unaomba vizuri, yaani unaomba mpaka usikie nguvu imeshuka, ukianza tu kuingia na kupinga, kuingia na vitu ambavyo sahihi hausongi mbele, hata ile kuomba kwako utapata unaomba kama nyumbani utaomba ukilala, kwa sababu pepo amepata nafasi ndani. Tunasema silaha haitafaulu, maandiko yanasema uchawi haitafaulu. Kwa nini hizi vitu inafaulu ndani yetu? Ni kwa sababu sisi wenyewe tumeachilia nafasi. Tukiingia katika ibada ili kumwambia Yesu Kristo, ninaomba neno ya siku ya leo inisaidie nitoe mahali ili nikapige hatua. Lakini unapata ukiingia katika ibada, kwa sababu wakati watu wamekaa wakisikiza neno, shetani pia ana mpango yake, anaangalia ni wangapi nataka kutoka nao. Na uchunge sana. Tumsifu Yesu Kristo, ili asikamate roho yako. Maana akikamata, hata kama itafundishwa nini, hata kama mchungaji atahubiri vipi, hautapata kitu, kwa sababu pepo amepata nafasi. Lakini uliye na masikio, uliye na macho uone, na uliye na masikio ufanye nini? Usikie na ushinde haya majaribu. Majaribu hayana budi kukuja kwetu sisi, lakini kule kuvumilia na kuomba na kumwamini Yesu Kristo, iko siku atasema na wewe vile alisema na Ayubu katika sauti ya upepo. Tumsifu Yesu Kristo. Atasema na wewe vile alisema na Ezekieli alipogeuka akiomba, akiangalia ukuta. Pengine wewe hauugui katika macho ya kawaida mwili, pengine kuna dhambi imekaa ndani yako unaugua. Kule kugeuka kwako ni kutubu, kuacha yale, ili Yesu Kristo akupokee tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kule katika kugeuka imebeba vitu vingi. Pengine kuna njia nilienda naye si nzuri, Inanipasa sasa nigeuke, kama nini nigeuke huku, nirudie Yesu Kristo, ili ninapotembea katika hayo majaribu anipe nguvu ya kushinda kila majaribu unayopitia. Kuna mama alikuwa anapitia jaribu tu ya sadaka. Anaenda kanisani, watu wanatoa sadaka, yeye hana chochote. Watu wakiwa wanamcheka kwa sababu watu wakisimama yeye ako pale. Kanisa ya dini. Sasa siku moja yule mama akatengeneza na Yesu. Unapofundishwa maandiko, neno, ukienda nyumbani ukipata nafasi yako, jiite mkutano. Wewe na Yesu watu wangapi? Mjadiliane. Baba, ile nifungulie mahali kama si sawa, ili nipate njia ya kushinda. Yule mama alienda nyumbani akajiita mkutano, akamwambia Yesu Kristo, sina sadaka na sina mtu yote ambaye anaweza kunipa sadaka. Sasa akamwambia Yesu, ninaomba unipe shamba ya kulima nikutolee sadaka. Tumsifu Yesu. Mimi nikiomba anamwambia Yesu, nipe shamba nilime, niwe na pesa nyingi, niwashinde wengine. Maombi ya yule mpotevu, si ndio? Lakini yule mama aliomba kitu moja, ya kwamba Yesu, nipe mahali naweza lima, nifanye nini? Nipate sadaka ya kukutolea. Yule mama akiwa nyumbani kwake ana ungangano ile ya mobile. Na ikafika Jumapili, yule mama akapika chapati ngapi? 4. Kwa sababu amepitia ile majaribu siku nyingi. Watu pia wanamcheka pale kanisani na anashindwa apite njia gani. Yule mama akajiita mkutano, yeye na Yesu watu wangapi? Wawili. Na akaenda akapika chapati ngapi? 4. Na chapati mbili akafunga vizuri, akaenda kwa mchungaji. Akamwambia mchungaji, nimekuja kukuona. Kuna kitu nimeleta. Akaweka kwa meza. Mchungaji akakunywa chai. Kwa sababu mchungaji ajua kwamba ile ni sadaka, ile kuna jambo yule mama ameomba. Hayo mbili, saa ya ibada akaenda naye vizuri, akaweka kwa kikapu. Anatoa, amefunga vizuri, anatoa akienda kuweka kwa kikapu ya sadaka pale. Watu wanauliza, wanasema, na huyu hana chochote, kwani leo ana nini? Yaani roho ya ukawaida, roho chafu. Huwezi ona mwenzako akipitia shida, uwe na huruma hata kidogo kumsaidia. Walikuwa tu wanamsengenya, lakini kumbe unaweza kuwa katika ibada na watu wanaenda kinyume na wewe, lakini Yesu anapiga mahesabu juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usiku Yesu akilala anafikiria, mwanangu ako katika ibada, watu wanamcheka, wacha nitafute njia ya kumkomboa. Ifika saa ya sadaka, akachukua mbili akaweka kwa kikapu ya sadaka. Lakini ukumbuke aliomba nini? Shamba ya kupata pesa, atoe nini? Sadaka. Basi ifika saa ambayo wale watu kuhesabu sadaka pale, wale wa kuhesabu sadaka wakakula pale pale. Kwa sababu utaandikaji kulikuwa na chapati mbili, wale wakakula. Basi huyu mama akatulia, hakukuwa na haraka, kwa sababu walijiita mkutano na Yesu Kristo. Anajua ya kwamba mwenye ambaye nimeongea naye ndiye aliyeniumba, na ninajua ya kwamba mawazo anayoniwazia ni mazuri. Yule mama akatulia. Ikapita wiki moja. Ilipopita wiki ya pili, gari ya mkate ya lori, boma lake lilikuwa karibu na barabara. Mkate nini, lori iliyobeba mkate nyingi sana. Ikafika pale, ukiangalia pale hakuna kitu inaweza sababisha ajali pale. Lakini gari ilipofika pale ikapata ajali pale, mpaka mkate yote ikamwagika wapi? Kwa shamba ya yule mama karibu na nyumba yake. Basi pale pale yule dereva akasema, maanake dereva hakuumia, akaruka. Akasema, mwenye boma ni nani? Huyo mama akaitwa, akamwambia mama, mimi haya mkate siendi naye kwa sababu yale yametendeka hapa si ya kawaida. Kwa hivyo mimi gari yangu ndio naenda nayo, wewe utajipanga nayo mkate lori nzima.
Yaani Yesu amemtafutia yule mama njia. Maanake amevumilia katika ile majaribu akiomba, akidharauliwa. Basi yule dereva akaenda, yule mama akatafuta watu na akatafuta wheelbarrow. Sasa wanabeba yale mkate wakipeleka kwenye maduka wakiuza. Hivyo hivyo mpaka yule mama akauza yale mkate yo, akapata pesa. Yule mama akili ikamkujia akasema, watu wamejua vizuri hapa kwangu kuna mkate, nitafanya nini? Akatafuta njia ya lori kubeba mkate na kuuleta wapi? Kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Na kawa sasa hiyo ni biashara, mpaka yule mama amekuwa tajiri mpaka saa hii yeye hafanyi kazi, anakaa pesa ikiingia. Kwa chapati ngapi? 4. Kwa majaribu aliyokuwa anapitia, akajiita mkutano na Yesu Kristo, akavumilia na kumwamini Yesu. Wale waliokuwa wanamdharau walipigia saluti. Umejua mtu anaweza kukupigia saluti huwezi ona, lakini ukiwa katika plot umedharauliwa, watakuona maisha yako imebadilika, watasimama kwa mlango, wataenda hivi, ndio ameingia. Wale wanakupigia saluti kwa sababu walizoea maisha yako ni mbaya. Sasa watasimama wakikuangalia hivi, maanake walizoea, lakini maisha yako imebadilika, watainama tu hivi, wanapiga saluti wenyewe. Soma Bwana. Swali nimekula muda, lakini mtanisamehe. Waimbaji hamtaki kuja? Ni mimi mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Yes.